Associating with people like Bigdaddy because she's seeking protection. She associates with violent people. She seeks people who are actually in some kind of teams, so that the fact that they're in teams gives her protection, because these people are fighting another person. They are therefore going to fight for her. She's a weakling that is seeking validation on this platform. Me, I'll just call her out for that. And by the way, you are not classy, you are classless. You are a wannabe. That's what I will tell you. Yes, a bigot that really tries to belong, but you really haven't reached that place. In fact, let me tell you, you may have come from the barracks washing glasses. I think that is where you still belong. And I have said you are a female version of MC Chris.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Muniwache na hii uchawi yangu na ubaya wangu, but please catch me dead interacting with any man on TikTok that has no respect for women. Catch me dead. Ati ninapendana na yeye, ati mpaka nina chat na yeye, ati namwambia I love you. Wo, hiyo siku ndo nitabomoa kuma yangu na mkono yangu niweke chini. Catch me dead. Me, I respect myself so much. Naheshimu kuma yangu na mwili yangu sana, siwezi nikajiexpose kwa useless men. Never.
Now another thing, you see someone like him at going to sit at Malisafi and interrogate. Like seriously? Seriously?
That is what happens when you are a weak person, when you cannot stand and be, you don't never stand by your truth. You'll be, what are you saying? Unajua alienda mpaka kwa Malisafi initially, nikimuon, nikamwambia the day when she first started this issue ati Em alikuwa kwa Malisafi mpaka akaambia Malisafi eti anaweza hata kupiga picha ya kuma yake atumie Malisafi, Malisafi ya confirm kama hiyo si kumama matako yake. Can you believe she said that?
But you know, M surely, M vitu zingine husema zinakuwa so awkward.
Nika hey.
M behaves like a woman that, I'm sorry guys, that was picked from Sportsman Arms in Naivasha, working in a pub, washing the glasses, and then got someone, got them in a plane. And because the way she reasoned, I fail to understand.
Huh?
And who sits with Malisafi on a serious note discussing serious issues? Like really? Watu wajipendi. Jameni.
Umesema alikuwa anaosha glasses kwa barracks.
No, she looks like someone who, somewhere in Naivasha, Sportsman Arms, pale, a Briton amekuja. Yeah, because you see, people's character tell you their background. You're not going to tell me that you, a woman of substance, is going to sit down with a semi-literate demagogue go, like Malisafi discussing about your private issues with someone else.
Hey.
Seriously? Ati Malisafi anakuhoji na unajibu. Ati niliona nikafunga macho. Excuse me. Why?
Which mangich? Kichwa baridi.
There were which manage right? Let me tell you guys, you can bleach your body all you care, but if you do not emancipate your minds, you are nothing. Unaweza vaa wig za wakufi hata za milioni 10, but kama hujajiosha akili ya ndani, you're takataka. You can be self-determined to look good from the outside, but if your inside is made of dank, you are absolutely rubbish. You are trash. And that's why you people will disrespect you. You know what? Respect. You take your own respect. There are spaces you don't, kama wewe ni mwanamke unajiamini, there are spaces you don't go fucking sit down at unakuwa una advice sasa wewe unaongea story yako. And why do you open a camera, video camera M with Bigdaddy as your brother? Surely. Mwewe mwanamke unasema ni ndugu yako. Why do you send this man 31 fucking pictures? You need to admit, yes, this man, I had feelings, we were flirting, we had something going on, it happened. I'm a human being. I'm taking responsibility, guys. I failed the people that trusted me all along. I've been lying. You need to take responsibility, M. Wacha kunitumia heart me. You need to take responsibility and you need to start walking your talk because you are failing the women that you claim to support on this app.
If you're a leader, you have to be very selfish as a leader. You need probably don't have leadership quality. I've sat in a lot of leadership classes. I'm not even bragging. One of the things as a woman leader, you have to, your dignity is very everything, because as women, our private part is everything. Mwanaume akishaona tu privacy yako, that is it. Anakudharau, anakufanya nini. So we are usually, I mean, sad to say, but women are more disadvantaged. Okay, so dignity is very important. On this app, you are dealing with women who are already disadvantaged. Single parents. Being a single parent, has a lot of stigma. If the person that is at the lead to support them ndio anahawk matiti kwa mtu kama Big Daddy. My friend, if you're gonna cheat, get someone that has something to lose. Tafuta mwanaume wa maana. Na hii TikTok nikijaribu kuangalia sioni mwanaume wa maana, kwa sababu mwanaume wote hapa ni matakataka, mabeggars, malaya, ma everything. Surely you live in the UK. You unaweza pata Mgana huko, Mtanzania, Nigeria, whatever. Ukisikia mboro ya mzungu haikutoshi. Because I know a lot of black women going out with white men sometimes hawatoshwagi vizuri. It's okay, right? A change is as good as rest. And by the way, you call him your partner, not your husband. So you guys probably ain't married. So you can sample here and there. But I'm telling you, as your fellow woman, that you need to start walking your talk. Wewe unaenda una demand Big Daddy apologize alitukana nyako. Wewe mwenyewe ujioni. Wewe mwanamke, last time I was in your platform nikakwambia, love yourself. Big Daddy really disrespects you. Ah, sitarudi huko. I'm not going there again. Where are you now? Where were you yesterday when you were being disrespected? Where were you where your text? Baka anaonyesha text zako akikuita hi gorgeous. Why would a man that is barely your friend call you gorgeous and then you love them too? My friend, you need to work on your boundaries, M. And sahi umeshinda ukihope the whole day.
Umesema she's been hip hopping like a praying mantis all over the place.
Nashindwa hii kitu. Are you enjoying M? Hebu niambie, are you, please M, are you enjoying this attention yawa?
She's not enjoying the attention. She's trying to disrupt the narrative because she does not want to acknowledge the reality of what has happened to her. That is what she's doing. Unaelewa?
And that's what I'm telling her, M, you need to open a life and you need to take responsibility. You see, you need to have your people have the trust back in you. What you did was not wrong. You two are two consenting adults. You are not kids. I'm not here to call out you what you did with Big Daddy, but I'm calling out the fact that you've been trying, rather than taking responsibility, you've been trying to run away from the responsibility and bringing a different narrative.
And she's really moving away from the issue that is being discussed, and she's bringing up other things, like clutching straws. I've always said this, and by the way, I really, really find M to be like an empty, like a person who is moving backwards. You understand? A person that is not progressive. When people are moving forward, she's very, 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 very like backward in her behavior, in her narratives, in her the way she's delusional. Yani her assertions about matters, like the way she even reasons. I can't even believe that this same M was trying to organize a party to be hosted for the baby daddy, the baby mama for Big. You want to plan a party for a whatever baby shower for a woman whose husband you are sending pictures. Who's like how do you feel sitting on a platform with a person, like you're pretending?
And you know, yesterday, by the way, yesterday, that's why I say, tell him that she gets herself in fights that are not hers. Jana ati alikuwa na fight Okaro, ati anatukana dem mwingine. Ati Okaro is, you cannot be like Okaro. You cannot be like Okaro. I'm like, what the fuck? What's your problem, my friend? Biggie has a lot of women. Nobody's complaining. Hata Okaro si bibi ya Biggie. M, unachienuogo my friend, yawa. Imagine anapiga ule dem, huyo Nancy, ati you know, you cannot, you're not beautiful like Okaro. I'm like, God, come on, girl. I know you're also fighting for your piece of meat here, but please don't do this. Yawa. Angoma timi.
And you know the way she portrays a picture of a person of being so classy. Anybody who is classy cannot be associating with Big Daddy intimately. If you are classy, you've got to really pick class in your choices of men. They have to be quality, not just rampant abusive men. You really have to show your class even in your choice of men.
The things that you do with the men around you, friends or not friends, you know?
No, M is a woman that want weak men that she thinks she can charm with her beauty. So they say yes to anything. They'll never tell her, no, that is wrong, that is wrong. That is why if you look at the men that she hangs around with, there are men that wanaenda kumwabudu. Unaona? M believes that men should kneel down.
Yeah.
Hao ndio wanaume wazuri.
Why would, but don't you see?
Hata mwanaume akiwa mbaya lakini wanasikiza M. M will stand to them until the day they die.
Exactly. That is why, Ati, you see her sending cheap tokens to people like Don King, because those are the people that she kind of validate who she is and her identity. You understand? M can never hang out with people who are of class, people of quality, people with brains. You understand? Because she's an empty head that seeks validation on this platform. And she thinks that riding on the wave of diaspora movement protects her, but it really doesn't. It actually puts more shame on her, because what narrative is she peddling on this platform? What is it that she is, what is it that she stands for? What does she stand for? Because when you ask her something and you want her to take responsibility, she really doesn't. She uses her platform to troll. And when she's asked to stop doing that, guess what she does? She tries to take a back seat and pretend that, you know, me, I was just asking questions. Yet she's just a bully incognito. And I've told you, most people who are bullies incognito are having a lot of insecurities. You understand? She is so insecure and she seeks validation on this platform, hiding under the diaspora movement. And I've said, Mimi, by the way, you don't want to say it, Ati, but to me, and M is a typical, this M is the female version of MC Chris. She is the female version of MC Chris, I've told you, because she hides under that diaspora movement and she uses that same movement to kind of get close to people, recruit people, align with some sort of people who can validate and protect her. That is why she's associating with people like Big Daddy, because she's seeking protection. She associates with violent people. She seeks people who are actually in some kind of teams, so that the fact that they're in teams gives her protection, because these people are fighting another person. They are therefore going to fight for her. She's a weakling that is seeking validation on this platform. Me, I'll just call her out for that. And by the way, you are not classy, you are classless. You are a wannabe. That's what I will tell you. Yes, a bigot that really tries to belong, but you really haven't reached that place. In fact, let me tell you, you may have come from the barracks washing glasses. I think that is where you still belong. And I have said you are a female version of MC Chris. That is what I'll tell you very clearly. Like, you're so shameless. I mean, how do you think that what you've done is okay? Ati then unaona anajitetea akisema hapo ati, oh, by the way, I just want Big Daddy to apologize. Why would you want Big Daddy to apologize for something that is not your business? It's not your business. It's not. You say that you want him to apologize, while at the same time alikuwa amekuonyesha mboro and you never called him out for that. Unataka sasa, hey.
And let me tell you, all this while, I've never heard her talk hiyo mambo ya Big Daddy kumflashia. That is actually flashing. I've never heard her mention it until yesterday when she was cornered. That is when she was saying that. But me, by the way, I believe that part when she said Big alimflashia mboro, because another lady also aliniambiaga Big alimpiga, the first thing Big alimflashia mboro. Unaona, that one I can believe it's true. But what took her so long, because there are a lot of people that have said these things, she never come out to say that she's kept that under the scenes because I don't know, for whatever reasons. Okay.
I will tell you the reason. Hold it there. She's not saying it. She's not calling him out, and she still wants him to be her friend because Big Daddy ako na kuma ya M. Nimekuambia hapa and you will revisit with me. Ako na kuma yake, ako na uchi yake. That is the only reason why she's protecting him.
And by the way, honestly speaking, yeah, because I've been wondering, kwa nini huyu dem, huyu mwanaume namdhalisha hivyo.
That is why she never. Yes.
In fact, the last time I went nikaambia M, you know what, this is wrong. You can be friends, but you do not have to go and hang around him, because Big Daddy kuna time aliongesha huyu dem. Hey! Ajuna, hey, ya wanaginerana tieno. Dichuoma hivi hivi mawe kata degree. Loso konda malich kama nakwambia Big Daddy alitrash M. Akaambia kwenda huko hakuna mtu ananisaidia na hapa sijui nini. M alikuwa anajaribu kumcontrol, I think hapo kwa platform yake. Walai, I fell for M. Nikaenda nikaambia M, please, you know you can still be friends, but keep off that man. Big anakudisrespect. The way someone addresses you and the way someone talks to you says a lot on where they hold you. That man one day will embarrass you.
Akaniambia, "Hey, it's finished. Sitarudi huko tena." Mimi ghafla bin vu.
Asharudi huko.
Hey, ma.
Na ujue alinitumia message akaniambia ameblock Big Daddy.
Hata mimi aliniambia amemblock.
Aliniambia eti ameblock Big Daddy, I blocked Big Daddy, I blocked Big Daddy. But she
Hata mimi nilimwambia, I swear nilikuwa nikamwambia, "Hey, I'm gonna be honest with you, you are really making a mess of yourself. Biggie is the least and the last of people." Sababu Biggie mwenyewe ni omba omba, gima Biggie nyalo mi onge, iwinjo. Biggie hana decorum. Biggie ni mtu hata maybe I will never meet with him. You guys mix here, lakini ile heshima, because the way is really disrespecting you. Eh? Akaniambia hapana, ati you'll never sijui blah blah blah. Maiye Nyaro Wiso Koture, was I not surprised when I saw him then kwa Biggie? Hey.
Atakuwa akienda huko, wacha nikuambie, hata sahii utamwona akirudi huko mara mingi because she has to protect herself. She's scared because the narrative she has sold people out here is of a classy woman who would never nyonga, a classy woman who has a partner. And that is why be very wary of people who start introducing themselves like, "Mimi, I have my partner, niko na partner wangu."
And me and my partner, every time, me and my partner.
Not at my husband and I. No, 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 no. Sis, we know why you keep introducing yourself as having a partner. It's because you are, yes,
Yeah, as a cover up to cover yourself up. So if something comes up, nasema, oh, she's married, she has a husband.
yes. She has a husband, she has a partner. So people are not gonna think about her that way because she's trying to protect the fact that she knows that she's weak when it comes to intimacy with these abusive men.
Sahihi.
And there's something about abusive men, and they take control of these delusional women.
Oh yeah, they take your power. That is it.
Yeah.
And that's what Biggie has done to M, by the way.
Yes. Unaona? So that
Lakini M amejitakia huyu M, kilichompeleka kule kwa Mali Safi kwenda kumlazimisha Biggie kuomba msamaha ni nini? Yeye ndo amejitakia kabisa haya maneno. Anamwona Lady Jacqueline, Lady Jacqueline na mdomo wake mrefu kaa chiriku. Lady Jacqueline ndo huyo, "I don't like you anymore, you must apologize." M9 ni nani? Titi titi akajitandika akaenda akajitua pale juu akakita. M akaanza, "Biggie, I will never forgive you what you did to Nyako," nini na nini. Kumbe na yeye ni gora moja. Big Daddy naye akamwambia nini? "Wewe ni wa kunilazimisha niombe msamaha na niko na matiti zako, niko na picha zako na nitumia." Akasema urongo, urongo. M wewe, yani haya maji umeavulia nguo utayaoga. M yani umejiingiza, umeruka mkojo ukakanyaga mavi. Hapa kwa Biggie amemthreaten mpaka leo anasema nini pale kwa ile live tulikuwa? Ati me and Biggie hatuwezi kukosana kwa sababu ameona Biggie sasa amemkelia. Wewe unanitaka kuniona mimi nionekaniwe mjinga, vitu za last year ziliisha, unanilazimisha niombe msamaha. Sasa alipoona Biggie naye amemkandamiza, ankazana yeye na Biggie their friends.
And unajua hiyo amefanya to protect herself. Na nimewambia
Yeah. The reason why she keeps insisting, even the platform, the stuff, and Biggie was so confident, by the way. Biggie akasema, "You have forced me into doing this, now I'm doing it." Biggie had a lot of confidence. Lakini alikuwa anadhani maybe vile ashaonyesha huyu mtu privacy yake, huyu chali atamsitiri. You know, as I've said before, women sometimes they think, ah, because I probably had sex with this guy or I've done some things with him, I have power over him. And by the way, ukionaga M kwa Biggie, huwa na kiburi kengine unaonyesha, hey, these people, they are more than just friendship or whatever. Unaona? Ile kiburi ya mtu mshadinya na yeye ama huko behind the scenes.
But unajua ati wewe ulikuja kwa nini later? Ulikuja kwa hii TikTok later. Hata I think that platform. Mimi kuingia kwangu TikTok, I found M kwa platform ya Biggie na alikuanga naweka matiti zake huko.
Kwanza alikuwa anafungwa TV, alikuwa huko na TV, by the way.
Lakini historia ya M na Biggie, historia ya M na Biggie, mimi hata ni tukikuja TikTok, wajua mimi pia nilikuwa naendaga kwa platform ya M, nilikuwa naisikia akikosana na watu kidogo nasikia wewe Biggie yako na matiti yako. Nilianza kuisikia kitambo sana. Sasa hayo matiti yako kama yale yangu ati, umeona?
Ya hapa mimi siwezi hata sitaki kuona matiti za wanawake.
We niliona Rwanda alitumiwa.
Sitaki kuona.
Sasa let me tell you, I think M is a kind of a woman that she likes to own men and she wants to be in charge because she did the same thing with Papa D, by the way.
Don't be surprised to hear that Papa D ako na kuma ya M.
And Papa D, M akaanza ku spread false rumors hapa.
Nimewaambia hapa.
Unajua, by the way, me M was mad at me and Papa D having a relationship, remember?
Because she has a relationship with him and that's the only reason why she also hates Maggie Thatcher mpaka leo. Ni hiyo chuki ya yeye kufikiria.
So, wacha nikwambie what happened.
Yeah.
Mimi, I spoke to Papa D, by the way. Akaniambia kwanza M was forcing things on him. M had one of the, they had account they were sharing together. Unaona? M was talking him. In fact, bibi ya Papa D had to call. The reason why siku hizi hamuoni Papa D kwa TikTok because it was about M was about to do what? Kuharibu marriage yake. M alikuwa anakuja anasingizia vitu hapa. Ati mara Papa D amenipatia kadi yake, mara mtu amemtumia message, zilikuwa zote uongo. She wanted to own this man. Unaona?
She wanted to hold this man.
Aya, sasa
And you know, zile pesa Papa D alishamtumia. Mimi niko na hiyo, Papa D alinitumia, niko nayo. Eh?
Wow, how embarrassing.
lakini niwaambie, najua tutakosana na Papa D nikisema, but ni ukweli. M ni mtu ametumianga Papa D hadi manudes zake. Papa D ako na manudes za M. Mnasikia? Na M alishadinywa hadi na Papa D. Alidinywa na Papa D this year. This year ilibidi adinywe na Papa D ndio Papa D arudi diaspora.
Na Papa D akaniambia Emma alimdanganya, haki ya Mungu sasa tutatoboa.
Ilibidi
Hebu endelea kwanza, Magi.
Alafu na akaniambia M anashindaga akimuomba pesa, that it's time M aanze kuishi within her means. Niko na hata chats.
True.
I can remove them. Alisema M aanze kuishi within her means, anamsumbua.
Toa, toboa.
Magi, Magi, chai ipo.
Unasikia? Hizi vitu sikuvaa kusema, but mimi nitazisema.
Nani guys, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, ngoja. Magi, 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 oh, wait. Nani guys, please tapuru, chai ipo. Tapuru tafadhali, tafadhali Magi, nakupatia ruhusa jamani, kama boss wako ingia kule ndani ukafanye screenshots utuletee. Ukipenda unitumie niweke, kama hujui kuweka uweke tafadhali, tunapenda evidence. Asante sana Tapuru, tufike 30 or 40K guys.
Wacha nifike kwa nyumba niwalete chats muone.
Asante dada, asante dada.
Anashinda akisumbua Papa D. Unasikia? Na alisha, as we speak alishadinywa. As we speak alishadinywa, mjue hivyo.
KM, sasa what did you put yourself into?
No, M is a pick me. M is a fucking motherfucking pick me.
Ni M to the fucking fucking pikamia. Yani you put it up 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 with four F's on top of it.
Chap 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 chap.
Ai, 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 ai. Mi nakwambia huyo nimeona vile akikuwa akioperate anafuata sahii matako ya Big Daddy because anaogopa kuma yake ikitoka nje. That is the only thing she's afraid of. There is nothing else. She's trying to protect herself. Ati anafikiria akifuata nani Big Daddy atakosa kuanikwa. My friend, Big Daddy atakuanika hata ukimlipa. An abusive man will still embarrass you no matter how much money you give them. Atakuembarrass. Kwani hamuoni hapa vile watu wanakuwa embarrassed hapa kila siku? Mnasahau? Mimi, I think it is a good thing that her true colors are coming out because she has stood on this platform, portrayed a completely different person. Unajua, a classy woman who lives a classy life. Hata wacha nikwambie, unakumbuka ile time alikuja kutu display ya marings ziko mapete zimerust.
By the way, wacha niwaambie kitu moja, kuna picha yake Papa D alinitumia.
Hey. Eh? Wewe Papa D alikutumia picha yake guy.
These men are not loyal.
Wallahi Papa D wanga amemchoka.
Oh.
These men are never loyal. Wanga amemchoka.
Akaniambia, ati, hebu muone ndio huyu, muone ndio.
And you think men can be loyal to you, right?
Wanawake jiheshimuni, my friends. Woi, aki picha yake jana adoro ni picha ni.
Nitumie, nitaweka kwani iko ni
Imagine hii picha though ilikuwa hapa, ni imagine Papa D Manoro na Nyasache Maipolo.
Orna picha, orna, kwani ni kesho? Orna, nitumie.
Akasema huyu ndio the real M huyu, sio yule yule pale na mafilters amejipaka hapana ati. Huyu ndio yeye huyu.
Mie huyu mwanamke
Ni ile tu moja ilikuwa kwa isha kwa hapa TikTok.
alini troll for a whole night.
Ni ile tu picha yake without makeup si. Guys, hebu tapuru tapuru figure 40K tumwage tunatoa screenshots.
Haya.
Rero rero ni rero, rero rero ni rero, msema kesho ni muongo, msema kesho ni muongo. MH yako umejileta tu mwenyewe.
D, wacha nishuke nichape screenshots nikutumie WhatsApp.
Shuka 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 shuka, tunakungoja. Hebu guys, tapuru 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 tapuru, tukingoja manini zikuje, ma screenshots zikunje. Nataka kuangalia hiyo kuna hiyo message alikuwa amenitumia ya nini, zile pesa huyu dem ashamkulaga, ashamtumia.
Haya, sawa. Weka we, leta hapa, tuko tayari. Wacha niweke hii picha tukingojea nani anitumie screenshots. Huyu mwanamke alikuwa mpaka ati anani body shame, anani describe na mwili yake.
Mimi aliniita Walking Dead.
Can you imagine? Ati ananiambia ma lunatic hata ma stooge. Now who is the stooge now? M. You are a stooge to weak abusive men.
Ndio huyo mtu mwenye anaita watu stooge.
Oi, oi.
M without filters.
Huyo ndio M bila filters awada.
Oh.
Na imagine huyo ni bwana yake ngamanya ame manoro na gino.
Imagine mtu anakudinya anatuma na picha zako anasema ati huyu ndio wewe. Like really you guys. Alafu unafikiri eti unaheshimika. Mimi nawaambianga kila siku every day. Ati hamuoni you guys.
Hebu wekeni nani big screen.
Si niko big screen.
Mod. Au
Achana na hawa watu hawanioni. Ngoja niende nini?
Naweza kuongea kidogo alafu nitoke.
ongea ongea.
Unaniona sasa? Can you guys see me?
Yes, tunakuona kwa big screen.
Ah ah.
Tunakuona mama, tunakuona.
Ngoja kwanza. Okay guys, can you see me now?
Yes.
Okay, si niko big screen. Si ati ameniweka big screen hapa.
Yeah.
Unajua watu wa nini hawanioni, watu wa comment section hawanioni. Wait, let me see. Okay, sasa niko big screen sasa.
Sisi tunakuona, yes, big screen.
Naona wao watu wanafanya nini? Oh, wacha nishuke nirudi. Ati unipandishe nikirudi.
Kwa watu wa juu wanakuona, lakini kwa wale watu wako chini hawakuoni.
I think hiyo nini hiyo screenshot nitumia hizo do it was on my other phone.
Basi niongee kitambo Diana pande ashapanda.
Ongea tu ongea.
Ngoja ni
Ya, nilikuwa nasemaje? Huyu nani Emu si mtoto, Emu ni mtu mzima, lakini kulingana na hizo tabia zake, mi tabia zake zimenichosha. Maana yake kulingana na vile anafanya, hata hao wasichana wadogo wadogo hawafanyi hivyo. Wewe unamwita mtu kakako, kakako unamtumia uchi wako, unamwita mtu kakako kwa sababu unaogopa kuanikwa. Kwa nini hivyo vitu jamani, wakati mnafanya jamani, huwa hamfikirii huu ni mtandao, kuna leo kukosana, kuna leo kupendana na kuna kesho kukosana. Yale yote unayofanya na huyo mtu chini ya maji unayasahau, kesho mkija mkikosana jamani, atakuja kuanike. Jamani wa mama jamani, na hemu wewe si mtoto mdogo, wewe ni mama mkubwa kabisa. Wewe si mtoto mdogo, wewe naona hata uko karibu sasa hivi miaka 50. Na kama uko na watoto atayapata haya yote unayoyafanya humu ndani. Na kama hauna watoto basi uko na watoto ndugu zako. Kuna watoto majirani zenu wako humu ndani. Mwanamke mwenzako alivyofanyiwa ule unyama alivyofanyiwa hapa, Mulikuja mkacheka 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 mkacheka, tena bado ukamsahau yule yule mwanamume mwenye ambaye alimsaliti mwanamke mwenzako, huyo huyo ndio unaenda kumuonesha kifua chako, unaenda kumuonesha nyapo yako. Wanawake mtajiheshimu lini jamani? Sio wote, nasema wale wenye ambao hawajiheshimu. Ni lini jamani mtajiheshimu? Ni lini jamani mtajipenda? Miko mmejaza kwa nyumba kibao. Si mjitoe nyege na hiyo miko yenu yenye ambayo itawafichia siri. Yenye ambayo hata ukiweka kwa moto uchomeke bado itakufichia siri. Tena basi unaenda kumfungulia mume wa mtu mwenye ambaye ameoa bibi zaidi ya mmoja, unaenda kumuonesha uchi. Kani kwajiuliza wewe swali, kwani huyu mwanamume hatosheki na ile mili yake miwili zile na nyapu mbili iko nazo pale ndani ya nyumba? Huo mwili wako utatosheka na wenyewe? Ama huo mwili wako akiuona ndatanyonga nyege zimuishie? Jamani wanawake mjiheshimu. Jamani tabia mbaya jamani. Jamani wanawake msiojipenda. Haya tuje tuoneshe kuma yako hapa venye imezeeka imening'inia kama ambaye imeshikwa na pegs.
Anita, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya dada.
Guys, guys, can you guys see me on the big screen?
Haya.
Mnaniona big screen sasa? Ati umeniweka nini? Unaniona sasa? Nirudishe big, ni change grid uniweke big screen ati. Ah, hao watu wenye hawanioni kwa big screen sasa, hii ni maneno gani? Hii ati hii account yako imekuwa na kisirani.
Diana, wacha nikwambie Diana, nikiwa hapo chini nilikuwa nakuona hauko big screen, venye nimepanda ndio uko big screen.
Niambie.
Mtu akiwa uko chini hauko big screen.
Sasa shida ni nani?
Sijui ilikuwa inafanya hivyo hata kwa nini live yangu. Si mambo na grid, kuna time tu inakuanga na upuzi.
Hawakuoni huko chini for real.
Sasa hiyo kitu inakaa.
Mbona sioni Diana kwa big screen?
Haunioni hata wewe na uko hapa juu?
Magda, sahi nani ako big screen?
Si ni wewe Arwa, mi nakuona big screen sahi.
Magda, sahi ni mimi niko big screen, hebu acha nikuweke sasa.
Ni wako big screen, yeah. Sasa ni Diana kwa big screen.
Sahi ni Diana. Ngoja niweke Diana.
Hebu tu drop sisi wote alafu turudi.
Yeah, I think so. Wacha tu drop.
Aya, sawa.
And guys, guess by the way, this is not about, I hate when other women unajua, like even if you're calling someone out, you don't want to be worse than them. Kutukana mtu kuma mzee, whatever, I find them a little bit ratchety. We can just talk about issues without going that low, please, guys.
Okay.
Mnaonaje? Nimemweka big screen.
Sasa niko big screen guys.
Ati hakuna big screen.
Aoni hawato. Hii maneno gani hii?
Mimi nakuona big screen, Diana, you are on the big screen.
Hata mimi uko big screen.
Okay, wacha ile kitu tutafanya, Magitacha akishanitumia screenshots tutakuwa na ati kwa live tuoneshe screenshots, hata niweka nikuwe na yeye side by side, alafu ndio tutaendelea.
Yeah, I think that would be better. So guys, I mean, we are calling M, we are calling her habit.
That's what we'll do. So tuendelee kwanza.
We are not calling about talking about her private parts. You know, most of us are old as old as M anyway. So ukiweza kusema kuma mzee, hata si tunajitukana indirectly. We can always put our points across without trying to get very personal. Nini tunangoja nani alete the thing is the charts. You know, I have,
Tunangoja Magitacha. So akizituma zote pamoja tutakuwa side by side na ati, alafu nitaziweka. It's way better that way. Unaona?
yeah. So I mean, the thing is, I'm thinking personally, I have nothing against M. I'm not calling M as a person. I'm calling her character out. Unaona? So I have nothing to have against her, but sometimes we really have to come out and call things the way they are. And worst of it is when these things are not called out, people don't realize. Unajua saa zile tunapaka vitu mafuta, we do not change as human beings. Sometimes we need that the hard truth. It might not be truth to us at the time, but there are things that give us the chance to go and sit down and mediate and rethink. And it sometimes helps because then you start looking at yourself. But hii mambo ya kupaka watu mafuta juu mtu ni beste yako, you're trying to be nice, na yeye haoni. And the worst thing is, Emma has been all over this app today. But the last thing she's done is to take responsibility for actions. So in other words, to her, everything is okay. Ni kama anaonewa. In fact, saizi ni kama ana play victim. Unaona? That is the worst part of it. Meaning that if these things are not called out, ataendelea. And imagine the people that call her as a role model, the people that she supports, and the fact that M mwenyewe is a holier than thou. M ni mtu mali, she's always wanting to make things right. Yani yeye ni msamaria mwema in quotes. But didn't you say that charity begins at home? Because you cannot be there calling things out. Mara ameingilia story sijui kina Roy, sijui mara Wajackoyah, sijui water, sijui mara Biggie apologize. But she's not calling herself out. That is a problem. She's not even calling this same Biggie to apologize for her. Why? But if these things comes out here, now she's all around trying to play victim. And that is not the way it goes. We all make mistakes, as I've said, but the strongest thing, the strongest people are people that say true, guys. Not even for me, but for the people that you claim to support. The people that give this money, unashinda ukiomba omba ngiri 5, ngiri 10. Jana hii story yote kama si mambo ya mbuzi, I'm sure you wouldn't have been here. So we have not, me, I have, let me speak for myself. I have no problem with what you do, who you do them with. But you need to realize that kuna consequences. And today you're having to live the consequences of something you did almost so many months ago, right? And this is something that you refuse to take responsibility on, right? And right now, ukiona mali watu wanaume wanakuwa called out. Yeah. Don't do that, darling, because you also are giving consent. You are pushing destruction because you sit with someone who does that. Unaona, you have never called them out. Okay? So when it's happening, don't go there.
You don't go there. Mgondi aendagi mali wagondi wenzake wanachomwa. Juu unajua hata ni mwizi. Sasa wewe ukiona and I tell you every day, my friend, not everything is for us. Kuna zingine mtu jeka kando because you never know. The tree might fall on you. Look at it now. Ona vile jana Biggie alikudhalilisha akakuaibisha. Manzi akaleta mpaka chats zenyu. Eh? And then you are out here claiming that this is like Big is like my brother. Big is like your brother and he's calling you gorgeous. Big is like your brother and you're there sending him 31 pictures of yourself. You need to come out here and you need to come and take when all you ask for, because you have put yourself at the pedestal of good manners and good morals. You need to just take responsibility and do better by this and maybe learn, because it's only fools that do not learn from their mistakes or other people's mistake. Na kwanza wewe, hata mimi I don't feel sorry for you knowing Biggie who. You know who Biggie is, my friend. Na Biggie anaenda kichoko. Unaona jana alitoa mapicha, alisema M you're lying, M you're lying. The next thing, kuma yako itakuwa Telegram. Very soon watu wataunganisha na kuma yako, because I'm sure right now he's holding up so well, because you have to be by his side every time. He has to blackmail you, you have to be friend. Hata akikutukana you have to keep saying, oh, hata msema nini, Biggie is my friend, because you are protecting your pussy. Sooner than later itaenda huko huko Telegram. I know it's not the first, neither with the last. It will be part of the statistics. It is what it is. Otherwise, guys, why tunangoja nini hizo machat za Magi?
People never learn. People never learn. Women never learn. I've always said it, and that's why some of you say that I hate men. I don't hate men. I hate low quality, cheap men.
And by the way, you realize a lot of these women that go and give these things, aki sisemi kwa ubaya, a lot of them usually come, do it from a place of inferiority complex. Kwa unapata tu dem ni mrembo, ako na masomo yake, lakini hiyo masomo hana akili, unajua, ako na tupesa twake, but they get themselves to the lowest of the food chain, lowest of the food chain. Ati sasa wanasikia vizuri, ati kitu kidogo, I'll tell Biggie, I've told Biggie it should not go there.
But it's called bottom of the barrel.
Kwanza, Nasikia hii, unajua ile siku ya nini ya Magi alikuwa anasema I have already talked to Biggie. I've told Biggie not to asimchangie. Nimeshapigia Biggie. Oh, so I'm like, wow. Now these things are adding up because M really likes to relate with Biggie. Unasikia? Now I get where this power is coming from. And what they don't know, if a man is an abuser, even when a woman is an abuser, you cannot change an abuser, my friend. Unless they accept, because even abusers themselves, hata Biggie hajai kubali is an abuser, he'll always make excuses and justify why he does what he does. Ajioni. So unless someone goes and work out on themselves, accept, get therapy, get support and change, it's a very gradual process.
If you look at the women that he associates with, angalia, they all have the same characteristics. Angalia tu vizuri, utaona.
Hebu tuanze kwa hesabu.
Angalia vizuri vile wanakaa everything na hata mwili na every complexion, everything. You will see they have the same characteristics, like, because that's it, he targets a particular type of women.
Yeah. And I tell you every day that as a person, I'm very fucking proud of my complexion because I don't have any inferiority complex, by the way, guys. There's nothing wrong with bleaching. But 99% of women bleach out of, they think it elevates them. There are people that suffer low self-esteem, okay? I get it. So bleaching, number one. Wannabes, a lot of them claim riches that are... Maye. Diana, si uendelee. Umesema they all look the same. Me, the only thing I can see in most of them ni they are brown. Lakini nani, Alosi ni natural brownie. Hao wengine wamenunua weupe.
And they keep up and then you know the weird thing is that they think this person loves them. Gosh. Hey, yeah. Ah. Who loves you when they have no respect for other women?
No.
Mi nawaambianga hapa kila siku, ukiona mwanaume popote hana heshima na wanawake huko nje, hakuna vile in private atakupenda. Ati sasa
Wewe kama ile siku nani, siku Biggie alikuwa na platform na Okaro wanaongea vile wanapendana mboro yake. Wewe hata kama wewe ni mwanamke unajipenda, would you do such thing with a man? Ama unadhani hiyo ni mapenzi? If a man respects you, mwanaume akiko kwa public aanze kukuuliza, how is my dick? Can you confirm, my friend?
So disrespectful, so disgusting. I could not watch.
I couldn't take it.
And then you as a woman, you think you are special because you are being what? You are being you are being interrogated about such things in public. Like, really? Hey.
But just recently, what did he come here to say? Just recently. Alikuja hapa kusema nini? Mwanaume mwenye hana heshima kwa wanawake. Yeah, listen, Big Daddy respects nobody. He is just an abusive person. Na hata uambie wanawake, uambie guy, wachana na huyu mtu, this person has no respect for you. Wachana na hao, they never fucking learn.
No, but you see what happens at Zoom. Mimi siwezi zoom M. Why would I zoom an empty dunderhead? Me, I can't zoom M. M has no emotional intelligence at all. She's there, no, cuckooing like a chicken. M can never take responsibility. M is not the list of people I can zoom.
Ati tu zoom M tujikute.
Why would I? Why would I waste my time zooming M? M mwenyewe hajitambui, my friend. Mimi Atieno nikae chini.
Mtu mwe surely ati tu zoom M.
Eh? Why is she now addressing after calling her out?
What?
Why could she? Because she has no brains to think of that. M has to be pushed. Ni kama mtoto analazimishwa aende choo usiku akojoe asikojoe kwa bed. Okay? She's not someone who will come out and think, oh, I need to do this thing. Eh?
Oh.
She can't. So now she's responding because she's been pushed and she's there playing, najua sasa na play victim na kulia na kusema kama karma, eh? Na kusema those women, fat women. You know, that's what she does. She can never reason. She can never take responsibility. That's M for you. M is a pick me, right? That's what she is. And she'll never take responsibility. M will always play victim. Vitu zote saizi yote lazima tunamwona huyu kwa sababu ni mrembo, because it's always about her. Look at me. I'm beautiful. I'm pretty. I'm what? My friend. Beauty is in the eyes of beholder, my friend. Yeah, I'm glad she's talking about it. If this has made her talk about it, she need to fast before anything else, playing victim.
Hey, ma screenshots zimeanza kuingia. Yadenango. Hey, Mayo, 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 Mayo.
Aki we, hata sasa nasekesha because nasikia
Mayo, Mayo, Mayo. What have I just seen? Mayo.
Diana welieto no watch, hata wewe unapenda kulieto watch, ni wa screenshot wane.
Oi, sawa. So unani kwa wacha ni nizisave alafu utashukisha na, ni kama bado Amagia anatuma, ametuma kama nne sahi. I think
Kwani ya hebu tungekie inasemaje? Kulambana.
mpaka Papa D ametuma emoji ya mboro akicheka.
Ehe.
Kuna ingine vile nani anamwambia eti nasikia kinembe ya M inazurura Telegram. Amecheka.
Yeah, holier than those TikTok man. I'm telling you, the holier than those are the worst ones. People that want to parade themselves here as Mother Teresa of Calcutta. And by the way, Papa Dia aliniambia the M you see here na filters whatever, if you see her in real life.
Ati umeziona? Oi, kumbe hata hivi majuzi Emma alikuwa anahangaika anataka kutumia Papa D mapaja yake. You guys, this is sad. Wewe ati uniambie kama umeshaona ukuje hapa uangushe watu nikuje tukue na wewe kwa big screen. Guys, mnaniona kwa big screen ama mnioni? Ndio nianze kuweka screenshots. Mnaniona?
Kwa big screen Diana.
Ndio nauliza comment section.
Drop, wacha tu drop alafu mweke nyinyi wawili and then tutarudi.
Oh, na, okay.
Haya, mi na drop.
Hii ndio chai tunapenda. Ambieni kina Ochot, this is how tea works. Wachani hizi vitu yenye wanafanyanga hapa yenye haina evidence. Hii ndio chai poa yenye iko na evidence.
Nani, ninashuka ati unipandishe.
Haya. Wewe si watu hamtaenda mbinguni yaki. Vile mnapenda umbea.
Haya bas, sasa tuko sawa. Sasa si mnaniona vizuri?
We aki dunia mbinguni watu wanaingia ni wachache. Watu wanapenda umbea za watu kama ni ya mtu. We.
Kwanza tunaweka picha yake kwanza.
Sasa huyu ndio the real M. Papa Dia aliniambia huyu ndio sasa the real M kabisa. Wachana huyu M wa filters na makeup. Huyu sasa ndio the real M. Alikuwa anasema M ako 60 years.
Haya, ona. Sasa umeona? Hapo sasa ndio that's the real. We are introducing you to the person in question because it's good for us to do so. Ndio mjue ni nani. Haya. Mumeona huyo? 3 seconds of you experiencing who she is. Haya. Wacha ninaenda sasa kuleta nini?
Na hizo vitu za black, hizo ni mafuta by the ngoja, hizo ni ambi, hizo bands ako nazo kwa mapua na nini kwa cheeks. Guys, this is the effect if you use these bleaching products for a long time. Eventually, you know those black spots, you start getting them, unaona? So you need to have some money. So when you start getting older, then you can go for skin growth tank and get those things off your cheeks. So as you can see, the example we have there, exhibit number 22243.
This is exhibit 1 of 33.
Huyu ndio I'm extremely beautiful. Thank you guys. So nyinyi watu mna bleach, mjue mkifika 60 mtaka namna huu. Hii ni example after and
Exhibit 1 of 33. We are going to exhibit.
alafu mnakuja kusumbua watu. I'm extremely beautiful, my friend. Bring us the real fucking beauty. Thank you. Apenji kwani orni mana achiel mar chund mabocho bocho go?
No, ati si sasa ndio naweka hiyo ingine. Wacha niwaeke conversation.
Okay. You o conversation alafu na zile chund fake gik mor kata makang'o ya makiluongo ni emoji.
Ya hizo ni emoji. Hii ni Papa D akirespond kwa Magi. Sasa nani akamwambia aibu kweli. Very embarrassing. Papa, this nini bitch loves you. Hii hasira si kawaida. Huyu ni Magi anaandika hivyo. Alafu huyu Papa D anamjibu anakuchukia huyo, siendi kwa platform yake. Ui. Unaona? Hapo Magi akamwambia yeah, exactly. Na usiende papa. Why Google, why ango? Hebu wewe soma hiyo kitu. Mimi nataka response za Papa D, si za Magi. Hapa wacha nikuone. Ona hii ni emoji Papa D alikuwa ametuma. Unaona hizo emoji akichekelea M. Haya, acha tuende kwa ingine. Anamjibu hapo, anahangaika huyo. Huyu ni Papa D anajibu Magi eti M anahangaika. Magi, hatuwezi kukupandisha kwanza because nini? Hii grid inasumbua.
I think TikTok hitch.
Yeah, so ndio maana tukusu.
Guys, tapuru tufike 50K tafadhali, tapuru tapuru. Mkunywe chai na mkitap.
Haya. Akamjibu hapo, mwache a believe hivyo hivyo. Alafu akasema juzi alikuwa anahangaika kuonyesha mapaja. Umesikia?
Huyo ni Papa D sasa.
Huyu ni Papa D anajibu nani? Anajibu M, anajibu Maggie Thatcher. Na ujue Papa D alikuwa ameshalala na M.
Haya, ndio hiyo tunaendelea jameni. Ya Wanyasai uhora.
Ya wachmosi aki kamar wadu, kamar wadu.
Hey, hata nasikia vibaya, imagine
Kama wadu timadhe kwesi.
Unajua mi naogopa hati, unajua siku hizi kama ya TikTok iko real.
Hata mimi naogopa kama wada mimi tangu nikuwe homeless juu ya hii.
Hata mi na hii hata mi naogopa.
Yawa. Aluor, alafu unajua nani anakuwa na karmic revenge. Aye matenda kutuombea karmic revenge wada.
Chekesha. I hope mnaweza kusoma. Mi sitaki damu.
Hata mimi naogopa kusema hizo za Emo, wada Emo ni serious.
Sitaki damu inimwagikie jamani, lakini hiyo emoji ni Papadia akichekea nani, akicheka em hapo chini. Maneno ni mengi jameni, haya ni makubwa, hata sijui ni explain namna gani. Wanawake,
Na kwa nini hujasoma hizo vitu?
wewe ndio unataka damu inimwagikie mimi peke yangu.
Conversation jisomeni, kila mtu akuwe na karmic revenge yake peke yake. Em ni mchawi.
Haya, ndio hiyo hapo, hii naye nitasoma. Magi, nitakutafutia 100K nikupe, watu wachukie kabisa. Lakini huyu Magitacha pia hayuko complete na muonea 19, si ndio nani ati?
Ah, wada hebu soma. Magini kuoya kuoya.
Oh, okay. Hivyo. Akamthank hapo, alafu na tutaongea fanya dua kabisa, usini sijui hiyo lugha walikuwa wanaongea, but Papa D akakuja akani.
Usirushiwe mazingaumbwe na confusion.
Haya, we soma, si unaona unasoma hizi vitu, mimi macho zangu ni mbaya. Soma. Umemaliza kusoma?
Hiyo ni ya chini.
Haya, acha tuendelee.
Oh, akaambia WhatsApp alifanya ile kitu but okay, akaambia nani akasema M practices spiritual witchcraft. Pole. Siendi kwa live yake, mwache hangaike na movement yake. Nani Magi akamwambia nimekumiss. Papa akamwambia I miss you too Magi. Uko poa.
Yeah. Yeah, haina mengi sana. Hii ni blessed day papa, niko kwa ofisi, mambo papa.
Hii ni kutafuta brenyo.
Yeah, hiyo ni ya Brenyo, hii haina maneno mengi. Hii I think iko na nini? Hii hapa ndiyo anaongelelea kinembe. Sijui ni shrink kama nifanyaje. Ati si uko na hii kitu wewe? Si ujaribu kuiweka hii ya kinembe hii.
Mimi si kitu kwa kama wada.
Sijasema uweke kinembe. Kuna mahali Papa D anaongelelea kinembe yake. Woi, this is not.
Hiyo mali anasema kinembe yake inazunguka TikTok kama
Hii hapa nimeweka hii screenshot.
Telegram.
Hii yenye nimeweka kinembe inaendelea huku.
Hii mali anasema nasikia kinembe ya M inazurura Telegram na TikTok. Alafu akaweka hizi emoji za madeki manini.
Ndio huyo Papa D akislap, akipiga makofi.
Akipiga magoti, akipiga kofi. Walai Papa D ni master of emojis.
Yeah. Nyasaye uora.
Amepiga ingine akiklap ingine makei ndio hizo zinaparurarua. Mtu ni mdaku.
Sana, wacha nilete hiyo ingine yenye anaonesha emoji mpaka za mboro.
Na hizi emoji ambao kuonyesha Magi kwa nini hawa? We Milayas for Milayas.
Haya, ndio hiyo yenye ameweka mboro hapo, ndio hiyo. Guy, this man. Hebu msome.
We, mbona hiyo ya left?
Kwambia huyu mwanaume na wana hiyo uso ameweka hapo.
Na unajua nini M ndiye alifanya Papa D akatoka because Papa D alisema M is too demanding. The demand is too much. Mimi aliniambia M alidanganya kwanza kuna Range Rover, which is a lie.
Alikuwa anasema amepark Range Rover hapo nje. Guy, hii ingine nani ati nitakutumia, siwezi kuiweka.
Iko aje?
Na nitakuforwardia tu hizo messages zingine. Nilikwambia hapa TikTok kama ni mingi, wewe hujui kama niko na mtu hapa atakuja kunianika.
So basically the thing is M want to claim men on this app, like I think like Papa D unajua alikuwa mpaka Papa D akaniambia M alimwambia zaidi kuja kwa platform yetu asije kutu gift. And that is the reason why unaona he had to disappear. And by the way, any comment section, moderators, block any idiots on this live. Don't mute, block. Una mute na una block, una block ukimute.
Wacha niwaambie guys, now you guys should be having an idea kwa nini M alikuwa ananichukia so much. Alikuwa ananichukia so much because Papa D alitoka kwa ile platform na alitoka the time I left is at the time Papa D also left. Unaona? And he was very angry because she believed that mimi na Papa D we have anything something, but the truth is mimi sikuwa na anything na Papa D.
Yeah.
We just used to have ile general talk. Yes, sometimes we would flirt. I won't deny that. But haikuanga na stories za kunyonga or anything. And most of the time, hizo nimeonyesha tu ni chats. But the thing between me and Papa D, most of the time, we never used to even ati tuna chat. He used to call. Unaona, atapiga ama nitampigia. And then we'll talk. Papa D ni mtu anatuongea hata 1 hour. Na wacha niwaambie guys, out of that 1 hour, 30 minutes of it nitaambiwa stories za M. 30 minutes. So at some point hata mimi nilikuwa namwambia, "Hey, wewe na huyu ajuza ni kama mnapendana, but hamtaki kukubali mnapendana. Like what the hell?" And it's unfortunate that I used to use WhatsApp GB. WhatsApp GB, sasa WhatsApp GB yangu ilipotea. There was a time Mark Zuckerberg alifungia watu WhatsApp GB. So WhatsApp GB yangu ikafungwa hivyo. If not that my WhatsApp GB ilifungwa, I would mungeona more than what you've seen here. And then mimi pia sikuwa na mrecording. Me, I don't record people. I rarely do. I didn't see the need ya kushinda mimi na record Papa D. So I never recorded him, but guys, assuming I had recorded Papa D, ni wachezee tu hapa vile M anamsumbua akimwomba pesa. Unasikia? M anasumbua Papa D, anamuomba pesa, anamuomba pesa, and that is even the reason why walikuwa wameanza kupigana na bibi ya Papa D, because at some point sasa bibi ya Papa D would feel threatened. I've told you people even before, there was a time bibi ya Papa D alimsomea, like alimsomea nikiwa nasikia hivi, we were on a three-way call akisomewa, akiambiwa, "Stop calling my husband in the middle of the night," because practically M was about to destroy marriage ya Papa D.
Bwana, nimeangushwa na TikTok na ati weka sticker ya nini?
Yeah.
Ya above 18. Weka sticker please.
Ongea Magi.
Yeah, so what I can tell you guys, the thing is M kazi yake ni kukimbizana na wanaume. Unaona? Amekimbizananga na huyo Papa D juu chini, like even bibi yake akiteta, M bado anakimbizana na Papa D. And that's what I'm telling you right now, venye mnaona Papa D finally amerudi kule. It's because alishafulizwa na Papa D. So the agreement was atamfuliza, akishamfuliza arudi diaspora asaidie wa mama. That's basically what happened.
So
Another condition ya kumfuliza, another condition ya kumfuliza was arudi diaspora asaidie wa mama, he has to go back. And then number two, asionekane na Magidhacha. So conditions za kupeana kinembe were two.
Papa D asharudi huko.
Yes, alisharudi because already alishampea kinembe.
We.
Yeah.
Baada anamdhalilisha hivyo hata kwa ma text messages na amerudi huko ati because alisha ana
Wacha nikwambie, Papa D alikuwa ananipigianga simu tunaongea like 45 minutes. Out of that 45 minutes or 20 minutes tunaongea na Papa D. 10 15 minutes itakuwa ya kusengenya vile Emma anamsumbua. That hadi akaniambia M ni mtu anafaa aanze kulive within her means, anamsumbua.
So I think maybe hata nini, maybe hata hii chat inafanya, but si watu wanasema mali unafanya kazi ndio unakula.
Account yangu inakuwa reported.
Why?
I don't know. My account is being reported on this live.
Shuka, shuka ukuje na different account.
Where is your backup?
Acha nikuje na gwanda la jeshi. Hii account isipotee ya wana tuko na chai kesho.
Where?
Kwa urembo wapendeza sana, umemshinda. Yes na yes, kama wanasema tu sijui if we M right now ungekuwa free and most of us tungekuwa free, tungekukatia. Kwa nini tusiende kumkatia? Cause unapendeza, we ni mrembo. Can you even compare yourself with Kapunye?
Never.
Ye ni mtu mwenye alikuja live anasema, oh, sijui sijai kulwa na watu wa bodaboda sijui nini, mama sura mbaya. There are so many things that nikisema hapa hivi nitamkosea heshima, but that lady is a mess. She has messed people in this life. She always involves herself in each and every business kwa hii TikTok. Kwani yeye ni nani? Kumanina zake, kumbavu zake, akwende huko, aache kutuchezea, and we will poke her everything. Akileta story ya ndugu yake, nienda alianza kwa hii TikTok akianza kuthreaten ndugu yake. Most of us tulimcall out because she was the one that was threatening the brother. She said it on TikTok and we use those words against her.
Exactly.
Hakuna mahali anaweza kutupeleka. And Kapunye, you cannot mess with most of us. Unaelewa? Sisi wengine tulikuwa machokora yenye tukianza kufuata uchokora yetu hapa hivi utakuja kujua sisi na kina nani. So sort your life, unaelewa? Wachana na maisha ya watu wengine. We called you out kwa story ya brother yako because you're the one who threatened your brother in TikTok here.
Exactly.
And if you're in Kenya right now, ungekuwa ndani. You are lucky maybe uko ng'ambo. If you're in Kenya, you could have been arrested. You go answer to some questions. Umetroll watu left, right and center. Hata familia yako wana amani na wewe. Wewe si let this be the last time.
Exactly. By the way,
Ngoja kwanza, wait. Let this be the last time most of us wenye tuna support na sisi ni marafiki zako, let it be the last time tunakuona kwa platform moja, sijui unaenda kujibu Kapunye. Achana no, wacha kutusi na huko na wewe nyamaza. Achana no mama, she sick, ule anameza madawa yule.
I know, I know. Yeah.
M.
Yes.
Hi Han.
Hi, darling.
Ya, neti yangu ni mbaya lakini M, achana na huyu mwanamke anaitwa huyu Kapunye, achana naye.
Unaweza pandisha Dula.
Mimi anani addressing each left, right and center
Mpatie Dula.
Mpandisha Dula.
every time akitaja Lady J.
Yeah, Dula.
Yeah.
Every time akitaja Lady J lazima ataje jina yangu. Sijui shida yake ni nini. Kapunye, mimi sikutaki. Unasikia? Sikutaki. Na wewe si size yangu wala klasi yangu. Kwenda ukiendanga, wachana na jina langu. Each and every time unanitaja tu. Kwani unafikiri stop being obsessed. Huyu ni mjinga na amna gani huyu mwanamke? Achana na mimi wewe, gasia takataka. Wachanga kutaja jina langu. Sawa? Usione mimi nimenyamaza each and every time unanitaja, unanitaja, unataja jina langu. Achana na mimi Diana Rose, Guok, Olundu Meru.
Mpaka Ima amejua Kijaluo. Yeah, but nani this is serious, by the way. And when you go back to the brother is missing, she's busy on TikTok addressing matiti za M. Like serious, mimi nikuje kwa TikTok naanza kuongea matiti za D na saizo my brother is missing. Well, I should be looking for my brother. Kila tu nikusema mara anasema Emma, Emma this, Emma that. Sasa wacha nikwambie the good thing about this, at least you unajua saa zingine kuna kwanga kuna boykanga TikTok saizi ako na kitu ya kuruka akisema platform M, akiruka kwa hii platform M. Well, she got something to say, but if I were you, I'll be looking for my brother. Yeah, I'll be looking for my brother. Chikichiki usifanye ni kublock. Lile nameangushwa.
What happened to Chiki Chicks? What's going on?
No, mi nimesikia ati ananitusi tu.
What?
Yeah, apparently tu ananitusi. I don't want to nini kutusi. Yeah, so yeah, mi nasema hivi kama mi ningekuwa brother yangu is missing, this is what I'll be doing. I'll be walking about. Lilian, what happened? I think ni kwa sababu alikuwa na nini seat belt. I think it's because she had a seat belt.
Yeah, to a seatbelt. TikTok itamwangusha.
Yeah, Lilian wamekwambiaje? Lilian, ni because Lilian had a seat belt. Me, I don't know Chiki Chicks what you're talking about, but anyway, it's up to you whatever you want to do. Don't worry about that. Lilian, ni nini wamekwambia? I don't know what happened. Anyway, mimi sita address mtu mwenye najua maybe leo hakuwa kwa amekunywa madawa zake. Sasa imagine this person gets nini that thing, she gets obsessed with people. Ataanza na huyu aanze kuongea juu ya either Emma, ataanza na M ama ende anzie Lady J ama ende anzie Nyako ama ende I pick two. She's picking people like a bully. She's one of the biggest bully on TikTok. You know, at some point I was told that she's a bully. I couldn't believe. Nasema tena, I'm saying this, the last thing I'm gonna say. Mimi D, I didn't choose your life. You chose your life. Vile ulifanya chenye ulifanya in your past, ni wewe mwenyewe unajua, si mimi M. Nani ati tunaishi UK, lakini mimi sasa nikianza kujicompare maisha yangu na yako, you chose kuishi hizo maisha zako. Mimi sijui maisha yako vile inaenda, si nini na kukasirisha. I don't know what makes you upset on TikTok. I don't know why you are angry to you, your anger towards me. I don't understand it. Either nani Dana, I don't know why you got this so much anger towards me. I've done you nothing. Mimi sikuchoose maisha yangu. Na by the way, mimi hakuna mtu mweusi nimewahi na yeye kutoka nizae mtoto wangu kijana, sijai lala na Mwafrika wowote yeyote kabisa. I've got my partner, sijai lala na mtu, sijai lala na Papa D. Mna wish sana. Why do you wish me nilale na Papa D na nilale na Big Daddy? Alafu nitalala wapi na Big Daddy? Na nitalala wapi na Papa D anaishi like I don't know 7 hours away, tutakutana wapi na my partner atakuwa wapi tukilalishana? Anyway, it's up to you whatever you want. Kama mnataka kusema nimetumia nani Papa D message by there akuja aseme vile tulilalishana. Nyinyi watu, I'm not gonna focus on idiots kwa TikTok wenye wanafikiria, lakini TikTok iko so weird. Yani watu tu wanafikirianga mambo tu ni kulalishana na kufanyana na vitu kama hizo. Mwezi msaidia hawa masingle parents wanakuja hapa wakisumbukana, mwasaidie hata mmoja ama wawili.
M beef yote kitu inaleta beef yote M inatokezea.
Ati na Diana. Si,
You see TikTok, what I've noticed about TikTok, there's something like man, like money, fame and power. Money maybe ni kwa gifts na kwa maybe kwa ukikuwa na platform yenye watu wana benefit sana, so hiyo ndio inaleta chuki. So these people probably wanakuonea chuki based on the kind of stuff that you do in your platform. That's all, because hakuna kitu ingine. That's all.
But I get no money. I get no money hapa hivi. Mimi TikTok sasa, mimi hata nikikaa hapa nishaambia watu wanitumie gift yoyote. Hata tuna tapingi, we don't tap. Hatutumi gift. Tunakaanga hapa tumechill tu wamama wakisaidiwa. Hivyo tu pesa zinaenda kwa mama kwa mama. Na by the way, kama saizi nini pesa zimesaidia wamama ni kama over a million. Courtesy of the nini of diaspora ni over a million wamesaidiwa hapa kwa nini. Si pesa zinakuja kwangu. These women, they think that that money come to me. Then that money never comes to me. I get nothing off TikTok. Mimi hakuna pesa yenye napatiwa kwa TikTok. Mi si gift napatiwa kwa TikTok. Hapa live yetu si ya gifts. I don't know what's wrong with these women. Yaani wamejaribu na maisha yangu tu bado inaendelea kawaida. I don't maisha yangu kutoka waseme sijui mimi nafanya nini, maisha yangu tu iko hivyo the same. I do the same things. Sijai nini fanya kitu chochote tofauti na chenye nafanya. So I don't know what is killing them. Mimi anyway,
And I think that's why they've also decided to go on like a Papa, anaitwa Papa D side, because he's one of the guys mwenye ame support hii platform sana. And then after story hata Papa D kuisha, they will even follow most of your friends wenye wamekusaidianga sana kwa hii platform, maybe to try and bring an altercation because that's their agenda. Ni wivu, wivu, wivu. Maybe they will have wished to do the same things that you are doing, but hawana ile support yenye uko nayo.
So right now, I think the best thing, that's what me have said, me I'll stand with you. The project that we have that it's still on coming here, Story Children's Home, I will even personally go there. Naelewa. Kama juzi, si kuna msichana tulisaidia Kakamega, I went personal. Kuna mtu, hakuna hata mtu mwenye alinitumia pesa sijui niweke mafuta kwa gari. Nilienda nikasaidia huyo msichana. Queen Sarah kukutumia hata pesa ukanitumia, alituma direct, Hapia alinitumia do, nikanunulia huyo msichana dawa and we are putting her on SHA for the whole year.
Yeah.
Unaelewa? And most of those things hata hatukuja kusema kwa hizi platform. How many women have benefited in your platform? There's a time, there's a lady that get close to almost 30,000 akikuwa live hapa hivi.
Oh. Yeah.
Alikuwa I think na mtoto autistic or something.
Yeah.
Hiyo tu huyu nani, huyu Ruth kidogo. So what you've done, you've really helped a lot of people in this platform, and that is where the jealousy starts from. Na hakuna kitu ingine, hakuna kitu ingine kabisa.
Mi watang'ang'ana na maisha yao. Mimi, I didn't choose my life. And I have these lovely people when they believe in me, wanna support our mama. We've got so many lovely people and they don't understand why these people actually support me. Hawaelewi. Ati, that was kind of you guys helping that Kakamega lady. God bless you. Thank you, Leah. Oh, hi, Leah. Hi, darling. Yeah. So me, I'm gonna say this. We're gonna continue with what we do best, support single parents na watu wote kama boy child akitokea, we're gonna support them. Lakini mambo zenye hawa mama anataka kuongezea, sijui waseme nini. Me, I'm sorry. And I'm keep on gonna say, I'm sorry. I'm sorry for the life you've got. It's not my doing. Mimi sasa Don, mimi nitalaumiwa kitu yenye sikufanya.
Alafu unakumbuka, let me take you a while back and there are so many things I'm trying to reflect. Unakumbuka ule kijana mwenye tulisaidia kwa live yako, I think mulimlipia school fees. What that boy? Alafu mi pia on my side nikamtumia do ya food. I even promised him that I'll buy him ile trolley ya kuuzia mayai. So this boy akaanza kutembea kwa malive zingine kuomba usaidizi, alipatikana kwa JB, unaelewa?
Yeah.
Then we went there. So wakaanza kuambia hata we hem hata wangu ufikiringi, kwani is it our fault that tulikuwa tunajua kijana anadanganya? Alikuja we thought he was genuine, mkamsaidia.
Exactly.
So sasa are we supposed to be taking the blames?
No, we are not.
Hakuna mtu mwenye bunduki kwa kichwa zetu ati nini, bunduki kwa kichwa zetu ati tusaidie huyu kijana. So kama if that boy was faking everything, like, you are not supposed to be blamed.
Yeah.
And there, Diana was there akikwambianga tu hata usikingi unaambiwa mara mingi na usikingi, that is just jealousy.
Yeah.
So wewe achana nao.
Yeah, we're gonna continue with whatever we do, Don. Wakikasirika wakasirike. Mimi waende waombe. Mi nasema either they go for some cleansing ama waende waombewe ama waende waombe msamaha, maisha yao ikue sawa. Mimi sijakosea mtu, sijakosea Ati, sijakosea Diana. I've never wronged them. I didn't choose the life they're living. Mimi sikuwachagulia maisha. Na I'll keep on saying that I didn't choose your life. Mtakasirika, muwish, sijui Emma kwe nini. No, we'll never give up. We'll never give up. Now, by the way, I've got my people and my people will support me. Watanisupport tu hivyo hivyo. Tuko tuna watu wenye watatusupport. Single parents wanasapotiwa. Hao wakifikiria. Na by the way, mwende waambie saa hizi tuko na kama pesa zimetolewa zinasaidia watu ni kama zenye zinaenda children's home ni kama tumefikisha sijui hata ni how many thousands. Tunaenda children's home.
Yeah, we've done so much. We've done so much, and it's gonna be a big thing. Like it has never happened before.
Absolutely.
And we'll still keep on pushing ikwe extra big. Sasa hao sasa tunataka kwanza kuwapatia kitu inaitwa extra pressure. Wanataka kuwa na pressure itapanda juu sasa.
Absolutely.
Na warambe sukari, sukari yao ikizidi warambe sukari, ikizidi warambe sukari, watatulia. We gonna do it big. Now they will not stop us. We will keep on supporting you. Because they called you a cartel. Like most of sijui watu wengine wanafikiriaje. They called you a cartel, sijui kuna pesa zingine unapata ni kickbacks. Like I even wonder how.
Imagine mimi sijaipatiwa pesa ati M.
How?
Hi han, ati M, hizi pesa chukua sasa wewe. They've never given me, hakuna mtu anatupa pesa, zinaenda kwa single parents, zina support single parents.
And then something else yenye wanasema, me I also want to tell them something. If they are having any evil plans on Peter Kioi, wasahau mapema sana because most of us are watching them. Hiyo wasahau mapema sana sana sana. Hakuna kitu mtafanyia Peter Kioi. There's nothing you people will do to that young man. Nothing.
No. Oh, Prince Daddy Princess, wewe ndio umepotea. Umepotelea wapi Daddy's Princess? Ya mimi nimeitwa mpaka cartel mpaka nasema he, na hii cartel yetu ni ya nguvu aje hiyo cartel yenye mimi sijaipatiwa pesa. Hiyo ni cartel gani hiyo? Si mimi naonanga makatel ni ile kitu yenye like he, sijui vipi. Anyway, me I'm not of their caliber. Mimi nikikuwa kwa M60 au sijui watakuwa wanatumia Colt. Mimi ni caliber ingine tofauti. We are not the same. Waendelee tu na wakuja na hizo proof akisema mimi nililala na Papa D yake. These people are nuts. Na by the way, uchi ni wangu, lakini sikulala na mtu. Mimi sijailala na mtu. Nani Daddy's Princess, tuko na tunaenda children's home at the moment, tuna focus na mambo za children's home. Tunaenda children's home, so finances zetu zote zinaenda huko. We are doing a lunch, a Christmas lunch and in Othaya. Yeah. Yeah, thank you darling. Thank you Lea. Tunaenda Othaya. We are going to do a Christmas dinner, nasema dinner.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.